Habari gani tena, habari za leo. Leo ni tarehe ngapi leo tena? Tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Jumatano ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kujifunza kutumia teknolojia katika elimu. Ni vipindi vizuri ambavyo vinakuelimisha namna unaweza ukatumia teknolojia mbalimbali katika kufundishia, iwe ni kufundishia mtandaoni, elimu mtandao, au kufundishia darasani. Na leo nimekuletea kipengele kimoja kizuri sana ambacho kitakufundisha kuhusu programu tumishi iitwayo Kahoot. Hii ni programu tumishi muhimu sana kwa watu ambao wanapenda kufundishia madarasani, kuchangamsha wanafunzi wao madarasani, kutengeneza michezo ya kompyuta ambayo itachangamsha madarasa, ambayo itawezesha pia wanafunzi kujifunza. Na Kahoot ni mchezo mzuri pia kwa ajili ya wanafunzi kufanya mazoezi mbalimbali, kufanya tathmini ya kile ambacho wamekisoma nyumbani na kadhalika. Kwa hiyo nitazungumza tu kidogo sana kuhusu Kahoot. Imeanzishwa mwaka 2013 na ilitengenezwa kwa ajili ya kusaidia walimu kutengeneza michezo ya kikompyuta itwayo Kahoot. Na inatumika sana kama nilivyoeleza awali kwa matumizi mbalimbali. Sasa nitakuonyesha leo namna ya kufungua akaunti ya Kahoot na namna pia ya kutengeneza hizo Kahoot. Kwa wale ambao walihudhuria makongamano yaliyoandaliwa na chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani cha UKIDU, tulikuwa na warsha kule Kampala, Uganda, warsha ambayo iligusia kidogo michezo hii ya Kahoot. Na nilipata jumbe nyingi sana kutoka kwa watu ambao walikuwa katika warsha zile, wakiniuliza kwamba ninawezaje kutengeneza Kahoot, kwa sababu wengi walikwama sijui mahali fulani hapa na pale. Kwa hivyo video hii itakuonyesha kwa ufupi. Sitaeleza kila kitu kwa undani sana, lakini angalau itakupa uwezo, itakupa maelezo ambayo yatakusaidia kuweza kutengeneza Kahoot yako mwenyewe. Sasa tunaanzaje kutengeneza Kahoot? Kwanza kabisa unatakiwa uende katika tovuti ya Kahoot. Nitakuonyesha tovuti hiyo. Tovuti ya Kahoot, unaenda tu unaandika katika browser yako, unaweza kuandika kahoot.com. Na ukishaandika hivyo itakupeleka moja kwa moja katika ukurasa wa nyumbani, maskani mwa Kahoot. Na katika hilo hapo, kama unavyoona hapa, huu ndio ukurasa wao wa nyumbani na una vitu mbalimbali. Sasa nitazungumzia namna ya kufungua akaunti kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu najua baadhi yenu hawajawahi kuwa na akaunti ya Kahoot. Sasa ili kufungua akaunti ya Kahoot unatakiwa kwenda hapa, unaenda hapa kwenye sign up. Kama tayari unayo account utaenda moja kwa moja kwenye login na utaweka taarifa zako pale na zitaenda moja kwa moja, utaingia kwenye Kahoot. Lakini mimi nitachukulia kwamba hauna account ya Kahoot. Kwa hivyo nitakupeleka kwanza kwenye sign up. Ukishabofya hapo sign up itakuletea chaguzi mbalimbali kama mwalimu, kama mwanafunzi, kwa matumizi ya nyumbani, kwa matumizi ya biashara. Sasa pia nina assume kwamba wewe ni mwalimu na unahitaji kutengeneza Kahoot hii kama mwalimu. Kwa hivyo utachagua teacher. Ukishafika hapo utapewa pia maswali mengine kwamba je, wewe ni mwalimu wa shule, ni mwalimu wa chuo kikuu, au wewe ni mtawala administrator wa shule au ni wa kampuni enterprise, business na kadhalika, au vitu vingine. Kwa hivyo kama wewe ni mwalimu wa chuo kikuu utachagua hapa higher education. Kama ni mwalimu wa shule ya msingi, shule ya sekondari utachagua school. Na mimi sasa nitafikiri kwamba nyinyi ni walimu wa vyuo vikuu, kwa hivyo nitachagua higher education. Ukifika hapa sasa unaweza ukaweka anwani pepe yako hapa au ukaweka nywila yako hapa, halafu uka sign up. Sasa ni chochote utakachoamua. Ukienda hapo utapewa taarifa nyingine zaidi na Utafika, utakuwa umetengeneza akaunti yako. Ni kufuata tu yale maelekezo rahisi. Sasa kwa sababu mimi ninayo akaunti tayari, sitaenda mpaka mwisho, lakini hapo ndipo mahali unapohitaji kupatumia kutengeneza akaunti yako. Sasa nitakurudisha nyumbani maskani mwa Kahoot. Nitakurudisha tena pale, ngoja nianze upya hapa. Sasa tayari umeshatengeneza akaunti yako. Baada ya kutengeneza akaunti yako, unaweza ukaingia hapa wakati wote kwa kulogin, na mimi nina akaunti yangu tayari. Kisha ingia hapo, inanifikisha sasa nyumbani kabisa mwa Kahoot ambapo naweza kufanya hili na lile vyovyote ninavyohitaji. Sasa lengo hasa la video hii ni kukuonyesha namna ya kutengeneza mchezo wa Kahoot. Kama nilivyosema, michezo ya Kahoot inaitwa Kahoots. Kwa hivyo namna ya kutengeneza mchezo wa Kahoot. Unapotaka kutengeneza mchezo unaenda hapa create. Unapoenda create utapewa vitu mbalimbali hapa. Sawa? Sasa hizi ni templates. Hapa kuna template, kuna template, kuna template, kuna hii, kuna hii, kuna templates kadhaa hapa ambazo unapewa. Sasa nyingine zinahitaji uwe unatumia premium plan. Naposema premium plan ni ile ambayo unalipia kwa mwezi au kwa mwaka. Nafikiri kwa mwaka ni kama $36 ambayo inakupa faida nyingi tu. Lakini mimi hapa ninatumia basic plan ambayo ile free plan ambayo silipii kitu chochote. Ni ile plan ya bure kabisa ambayo ninafikiri wengi wenu ndio pia mtakayoipendelea. Kwa hivyo hizi templates hapa nyingine zinahitaji uwe una premium plan. Kama hii hapa inahitaji premium, hii hapa inahitaji premium, hizi nyingine hazihitaji. Lakini unaweza ukatengeneza Kahoot ya kwako hapa mwenyewe ambayo unatengeneza maswali yote unayohitaji. Sasa niseme kitu kimoja cha muhimu kwamba unapotengeneza Kahoot unakuwa na swali, unakuwa na swali ambalo utaliandika, utakuwa na muda wa kujibu hilo swali ambalo utawapatia wale watu watakaocheza mchezo huo wa Kahoot. Utawapatia muda na kuna point kwamba unataka kila swali liwe na pointi ngapi. Maswali mengine unaweza ukaweka pointi nyingi, mengine ukaweka pointi kidogo kulingana na uzito wa swali kwa namna unavyohitaji. Kwa kawaida mimi ninapotengeneza Kahoot ninatumia point hizi 1000 kwa kila swali. Kwa hivyo kila swali linakuwa na point 1000. Muda wa kujibu wa kawaida ni sekunde 20, lakini unaweza ukaubadilisha kama unaona ukafanya sekunde 5, 10, 30, 60, 90, 120, 240 na kadhalika kulingana na ukubwa wa swali lako. Pia kitu kingine cha muhimu ni kwamba unaweza ukaongeza picha katika swali lolote ambalo unaweza unahitaji kuliongeza humo. Picha sio ya lazima, lakini unaweza ukaweka hapo. Unaweza ukaongeza pia hata link ya YouTube ambayo labda unataka kucheza video fulani na kuuliza wanafunzi maswali kuhusiana na video hiyo. Vyovyote utakavyohitaji. Si lazima kuweka picha, si lazima kuweka video, inategemea na swali lako umeliulizaje. Sasa hapa kuna majibu, unapewa majibu manne ya kuweka, na kila jibu lina rangi yake. Kuna rangi nyekundu, kuna rangi ya bluu, kuna rangi hii sijui ni rangi ya machungwa, sijui. Jamani, mimi sio mtaalamu sana wa kujua rangi, lakini hii ni rangi ya kijani. Kwa hivyo hii tutaita rangi ya njano au rangi ya machungwa. Alafu hii ni rangi ya kijani, rangi ya bluu. Sasa haina maana kwamba jibu sahihi liwekwe hapa au hapa au hapa au hapa. Hapana. Unaweza ukaweka jibu sahihi mahali popote. Haya ni maswali ya kuchagua. Hizi ni rangi ambazo zitatokea katika vifaa vya kuchezea Kahoot vya wanafunzi wako. Kwa hivyo wao watapewa hizi rangi tu, watachagua rangi yenye jibu sahihi, hivyo ndio watakuwa wameshajibu swali hilo. Sasa nitakuonyesha kwa haraka namna ya kutengeneza swali. Nitatengeneza maswali mawili matatu ili upate mfano. Kwa mfano hapa kabla sijatengeneza swali ni kurejesha hapa kunradhi kwamba unaweza ukaweka kichwa cha Kahoot yako hapa. Kwa mfano kuna inter. Ukiweka hapo itakuletea vitu vingine hapa. Sasa mimi hii nitaiita labda jiografia.
Unaweza ukaweka maelezo kidogo hapa kuhusu hiyo Kahoot unayoitengeneza kwamba hii ni Kahoot, kwa mfano hii ni Kahoot kuhusu jiografia. Inahifadhiwa wapi? Kwenye Kahoot. Nadhani hapo ndipo mahali sahihi pa kuweka, usibadilishe. Kubadilisha lugha hapa. Sidhani kama tuna Kiswahili. Ngoja tuone tuna Kiswahili, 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 Kiswahili. Hapana, hakuna Kiswahili. Kwa hivyo huhitaji kubadilisha lugha hapa kwa sababu Kiswahili hakijawekwa kama lugha ambazo zinatumika katika Kahoot. Kwa hivyo tayari nitakuwa nimekamilisha kila kitu ninachohitaji. Oh, kuna kitu kingine hapa, visibility. Je, unahitaji mtu yeyote aone Kahoot yako? Kwa maana kwamba mtu yeyote katika mtandao anaweza akaingia kwenye Kahoot akatafuta akaipata. Unaweza ukaweka mtu yeyote au ukaiweka ikawa wewe peke yako, only you, mwingine yeyote yule asione. Sawa, sasa tutakuwa tumeshamaliza. Kahoot yetu inaitwa jiografia kama unavyoona jina limewekwa hapo tayari. Sasa swali la kwanza nitauliza mlima Kilimanjaro uko nchi gani? Aha, kuna jibu la kwanza Uganda, jibu la pili Kenya, jibu la tatu Tanzania na jibu la nne Sudani Kusini. Sasa hapo umeweka majibu yako manne kwa swali hilo. Je, mlima Kilimanjaro uko nchi gani? Lazima uiambie Kahoot kwamba kati ya haya majibu manne ni jibu gani sahihi. Tanzania. Kama mlima Kilimanjaro ungekuwa katika nchi mbili, kama tuseme mlima Kilimanjaro ungekuwa nchini Tanzania na Uganda, ungeweza ukachagua jibu sahihi hili na hili ukachagua jibu sahihi. Kwa hiyo mtu yeyote angechagua Uganda au Tanzania angekuwa amepata. Lakini kwa sababu mlima Kilimanjaro uko Tanzania, tutachagua hiyo nchi moja tu. Hapa ninaweza nikaongeza picha ya mlima Kilimanjaro hapa. Sasa unaweza ukatumia picha ambazo ziko kwenye library, lakini mara nyingi hizo picha zinakuwa ni wale wanaotumia premium plan, wale ambao wamelipia. Kama haujalipia utatakiwa kupata picha zako mwenyewe. Sasa picha zimejaa tele katika mtandao. Unaweza ukaenda kwenye Google ukaandika Mount Kilimanjaro na ukapata picha nyingi tu za mlima Kilimanjaro. Sasa kwa sababu hautumii hii kwa ajili ya biashara, inakuwa tu inakuwa kitu cha kawaida. Ukiwa unatumia biashara, unafanya kwa ajili ya biashara, nafikiri hapo utalazimika kuhakikisha kwamba unaomba ruhusa ya kutumia picha hizo, lakini kwa sababu hatufanyi hizi kwa biashara, basi nafikiri unaweza tu ukachukua picha yoyote hapo. Unaweza ukafanya kitu kama hiki. Oh, samahani, unatakiwa kwanza kui save, kuihifadhi katika kompyuta yako. Nitaihifadhi hapa katika kompyuta yangu. Nitaiweka kwenye folder fulani kwenye kompyuta, alafu nitarudi kwenye Kahoot yangu, nitabofya hapa upload image. Itanifungulia dirisha lingine la kupakia hiyo picha, alafu nitaipakia. Nitapakia picha yangu. Utaona mlima Kilimanjaro uko hapo sasa. Ndio. Kwa hivyo mlima Kilimanjaro uko nchi gani? Tanzania, Uganda, Kenya, Sudan Kusini. Tayari nimeshatengeneza swali la kwanza limekamilika. Swali la kwanza limekamilika. Sasa likishakamilika hilo, unaweza ukaenda hapa ukaongeza swali lingine, add question. Nikibofya hapo inaniuliza nataka kutengeneza swali la namna gani. Yatengeneza tu swali, unaweza ukatengeneza swali kama la jaribio lolote kama hilo tulotengeneza hapo. Unaweza ukatengeneza swali la ndio au hapana, true or false, kweli si kweli. Unaweza ukatengeneza maswali ya ambayo yanahitaji watu kuandika majibu sahihi. Kama nilivyosema awali, maswali yako ya namna nyingi. Unaweza ukawapa watu maswali ya kuchagua, kupiga kura, lakini hii inahitaji uwe na premium account. Hii pia inahitaji premium account, hii inahitaji premium account, hii inahitaji premium account. Sasa mimi nitaenda kwenye swali kama hilo tulotengeneza awali la quiz, nitachagua hilo. Nitaandika tena swali la pili. Kumbuka Kahoot yetu inahusu jiografia.
Kwa hivyo nitaandika Afrika Mashariki ina nchi ngapi? Labda nibadilishe hapa kidogo niseme Jumuiya ya Afrika Mashariki ina nchi ngapi? Swali la kwanza nchi moja, jibu la kwanza samahani. Jibu la pili nchi mbili, jibu la tatu nne, hapa sita. Ngoja tubadilishe hapa kwa sababu jumuiya haiwezi kuwa na nchi moja. Tuseme nchi tano. Kwa hivyo nina maswali hapa. Wale mnaojua Jumuiya ya Afrika Mashariki ina nchi ngapi, mnajua ziko sita. Kwa hivyo hili ndilo jibu letu sahihi. Nikishaweka hapo naweza tena nikaweka picha kama nilivyoonyesha awali. Unaweza ukaweka picha kwenye swali hilo, lakini si lazima, kumbuka. Sasa hapa ninaweza nikabadilisha muda. Nikibadilisha muda hapa nitaweka labda nataka hili swali lijibiwe ndani ya sekunde 10. Kwa hivyo nitachagua sekunde 10 hapo. Hata hili swali la kwanza naweza nikarudi kwa swali la kwanza hapa nikabadilisha tena nikasema sekunde 10 lijibiwe hili swali. Swali la pili sekunde 10, swali la kwanza sekunde 10. Ninaenda kuongeza swali lingine tena. Nitachagua ni nchi gani, ngoja nibadilishe swali hapa. Nchi kubwa kuliko zote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nchi kubwa kuliko zote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nchi gani? Hilo ni swali. Hapa tunaandika Tanzania, Kenya, Uganda, alafu Kongo. Sawa. Sasa ni nchi gani kubwa kuliko zote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki? Katika majibu haya, Kongo ni nchi kubwa zaidi, lakini haiko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini Tanzania ndiyo nchi kubwa kuliko zote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama nilivyosema, unaweza ukaongeza picha hapa kwa namna unavyohitaji, lakini naenda kubadilisha tena ili swali litajibiwa kwa sekunde 10. Sawa sawa. Nitaishia hapo kwa maswali, sitahitaji kuongeza maswali zaidi kwa sababu ya muda, lakini ukishaandika maswali unaweza ukaongeza maswali mengi kwa namna unavyohitaji. Ukishamaliza kutengeneza maswali yako, unabofya hapa ndani, ukabofya hapo, inakuuliza swali, nakwambia oh, Kahoot yako iko tayari kuchezwa. Aha, sasa wanakuambia je, unahitaji kufanya nini na hiyo Kahoot yako? Unahitaji hii Kahoot kuitumia kama kuijaribisha kama inachezeka. Unahitaji kuicheza sasa hivi. Unahitaji kuituma kwa wanafunzi wako. Sawa, sasa mimi nitasema tu done. Sitachukua chochote walichoniulizia hapo. Sasa ninapokuwa ninaingia kwenye Kahoot yangu hapa, ninaweza nikaja hapa kwenye Kahoot nikabofya hapa, nitaletewa orodha ya Kahoot zangu zote ambazo nimezitengeneza. Orodha ya Kahoot zote nilizotengeneza. Sasa hii ambayo tumeitengeneza sasa hivi ndio hii hapa ya jiografia. Nikiibofya hapa itafunguka tena hapa. Ninaweza nikachagua kuicheza. Kama niko darasani sasa, ninachagua kuicheza kwa wanafunzi wangu. Kumbuka, wakati Kahoot inapochezwa, skrini ya mwalimu inakuwa ndiyo skrini ya mchezo. Lakini vifaa vya wanafunzi ambavyo inaweza kuwa ni simu ya mkononi, inaweza ikawa ni tabiti, tablet, inaweza ikawa ni mpakato, kompyuta, laptop, kitu chochote ambacho kinaweza kikafungua internet kinaweza kikatumika. Kwa hivyo nikitaka kucheza Kahoot hii kuwachezesha wanafunzi wangu, ninaenda kubofya hapa. Nikibofya hapa inaniuliza maswali kwamba unahitaji kufundisha au kuwapa wanafunzi kama zoezi. Aha. Sasa hiki kimeongezwa hivi karibuni, nadhani wiki mbili zilizopita, hakikuwepo kabisa. Mwanzoni ilikuwa unaweza kuitumia tu katika kufundishia, lakini hapa sasa unaweza kuwapatia wanafunzi jaribio. Sasa mimi ninataka kufundishia darasani, kama anavyosema play a live game together with learners over video or in class. Kwa hivyo hapo unaweza ukaipeleka katika kucheza darasani. Tutachagua hii kwanza. Aha. Kisha bofya hapo, Utaulizwa kwamba unataka mchezo wa mtu mmoja mmoja au mchezo wa timu. Mimi ninapenda mchezo wa mtu mmoja mmoja katika michezo ya Kahoot. Kwa hivyo nitachagua mchezo wa mtu mmoja mmoja, classic game. Aha. Nikibofya hapa sasa, ninapewa tayari kama unavyoona hapa, ninakuwa tayari nimepewa, ngoja nikupatie sauti ili usikie. Nimepewa, unavyoona nimepewa wanafunzi wote 40 W au hapa tayari wamepakua programu ya Kahoot kwenye simu zao, wanaweza na nambari wanafunzi wakaweka. Sasa mimi nitaingia, hautaona kwa sababu kwenye www hapo tayari ambiwa ni nambari na kama kutoka hapo atamani katika nitaona hiyo pale na mahali hapa tunaambiwa mahali ambapo tutabofya tayari tunaona kwamba itaingia tu naona jina linaonekana hapa na in. Kwa hivyo nina sasa itategemea wanafunzi wako yao wanaweza kaingia hapa. Wanafunzi wako wataingia wote lakini sasa niingie tuone na mwingine huyu mtu anaitwa Lubua, naye anaingia hapa, utamuona tayari kumekuwa na gao na Lubua. Sasa ukishaweka hapo hadithi yote ile wanafunzi watahitaji kuingiza hapo, utaweka start. Ukishaanza mchezo tayari wanafunzi wataanza kucheza mchezo. Kama unavyoona kifaa changu huku nacho kinaanza mchezo. Mlima Kilimanjaro uko nchi gani? Utaona hizi zinashuka na katika je, mlima Kilimanjaro uko tayari nimeshajibu na yule mwingine hajajibu, kwa hivyo utaona majibu yako hapo. Huyu mtu swali, mlima Kilimanjaro uko nchi gani? Tanzania ndilo jibu sahihi hapa. Mtu angechagua hapa, hilo sio majibu sahihi. Tutaendelea na swali linalofuata. Swali linalofuata umeona hapa kunaonyeshwa kwamba huyu mtu amepata ngapi. Sasa kumbuka huu mchezo unapewa alama kulingana na je, umejibu swali sahihi na hilo swali sahihi umelijibu wakati gani? Katika zile sekunde ulizopewa umelijibu hilo swali wakati gani? Kwa hivyo kulingana na muda ambao nilijibu nilipewa pointi 560. Kama ningejibu mapema zaidi ningepata pointi nyingi zaidi. Na hivyo inakuwa hivyo hivyo ndivyo inavyopanga washindi, matokeo ya alama za wachezaji wa mchezo huo. Nikienda swali linalofuata litakuja, Jumuiya ya Afrika Mashariki ina nchi ngapi? Swali litakuja kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ina nchi kwa uongo. Nimekosa huku kwenye kifaa changu. Kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa jibu la kijani ambalo ni nchi sita.
Sawa. Bado mimi ndo ninayeongoza kwa sababu huyu mwingine hakujibu swali, lakini ningekuwa na watu ambao wamejibu haya maswali, bila shaka mngeona kwamba majibu yanaonekana kutokana na mchezo wenyewe. Nitaenda swali linalofuata. Sasa hilo swali tutajibu wote wawili, Gao na Lubua wote watajibu. Kubwa kuliko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nchi gani? Kubwa kuliko zote ni Tanzania. Kwa hivyo umeona kuna mmoja alijibu Tanzania, kuna mwingine alijibu Uganda, kwa sababu nimetumia vile vifaa vyote viwili nilivyokuwa navyo mimi. Ukienda sasa inavyokuja, Lubua anapata pointi zote, anakuwa wa kwanza hapa. Mchezo umekwisha, Lubua anapata nafasi ya kwanza kwa sababu ameshinda 655. Gao alipata jibu la kwanza tu peke yake, lakini alipata pointi 560. Sasa kwa nini Lubua amepata pointi nyingi na ndo amekuwa mshindi? Kwa sababu alijibu mapema zaidi lile swali moja alilolipata. Bila shaka hii inawasaidia kuelewa mchezo wa Kahoot. Lakini niwarudishe tena kwamba je, kama ninataka wanafunzi wangu niwapatie kama zoezi la nyumbani, nitawapatia vipi zoezi la nyumbani la mchezo huo? Sasa nitakuja hapa kwenye Kahoot zangu tena, nitabofya hapa play, nitabofya assign. Unapobofya assign, unaandika tarehe na muda ambao unataka zoezi lifanyike kwa wanafunzi. Ukishaweka hapo, unaweza ukachagua hapo kwamba unataka kuwe na muda kwamba wa zoezi hilo lifanyike wakati gani. Je, unataka majibu uliyoyaweka pale yapangiliwe tofauti tofauti, randomized. Unahitaji wanafunzi wako wapewe majina ya bandia, nicknames, au waandike majina yao wenyewe kadri wanavyohitaji. Sasa hivyo vingine nafikiri sio vya muhimu sana, lakini ninaweza sasa nikishakamilisha hiyo, na hapa samahani, hapa unaambiwa kwamba je, wachezaji ni lazima wawe wangapi? Wamewekwa 100 hapa. Kama unahitaji zaidi ni lazima uende kwenye premium plan ambayo unalipia kama nilivyosema $36 kama sikosei kwa mwaka. Sasa nikishabofya hapo na bofya create, inanipeleka hapa ambapo tayari ninapewa kiungo cha Kahoot cha kuchezea hiyo Kahoot au pini ya kuchezea hiyo Kahoot. Sasa unaweza ukawapa wanafunzi wako chochote kati ya hivi. Ukiwapa pini tu, lazima wataenda kuandika kwenye vifaa vyao ile www.kahoot.it, alafu wataweka hii nambari hapa. Kama utawapatia kiungo hiki hawahitaji. Sasa mimi nitatumia kiungo hiki na nitafungua dirisha lingine hapa katika Google Chrome na nitaweka hiyo hicho kiungo cha hiyo Kahoot ambayo unaweza ukakituma kwa wanafunzi wako hata kwa barua pepe. Nikishaweka hiyo tayari unaona ninapelekwa moja kwa moja katika mchezo, na hapa nitaweka jina langu, mimi ni Gao, nitachagua Gao. Nikibofya hapa kuanza mchezo tayari nitaletewa maswali kama vile vile maswali yalivyokuwa awali. Aha. Sasa unaona napewa sekunde hapo, mchezo unaanza sasa. Mlima Kilimanjaro uko nchi gani? Nimejibu sahihi, nimepewa pointi 950 kati ya 1000. Kumbuka inategemea umejibu kwa usahihi, lakini pia je, ulijibu muda gani katika ule muda uliopewa, sekunde 10 ambazo hili swali lilikuwa nazo. Je, nilijibu sekunde ya ngapi? Kwa hivyo nikijibu mapema zaidi ninapata pointi nyingi zaidi. Nikichelewa kujibu, kama ninafikiria hivi hapa ni wapi hapa, nikifikiria kwa muda mrefu zaidi pointi nazo zinapungua. Kwa hivyo ni lazima wanafunzi wajibu jibu sahihi, lakini kwa uharaka pia. Hiyo ndivyo vitu vya msingi unapocheza Kahoot. Nikienda swali lingine hapo, naona nimepata hizo pointi zangu hapo. Swali la pili nauliza, Jumuiya ya Afrika Mashariki ina nchi ngapi? Jumuiya ya Afrika Mashariki ina nchi 7 hapo. Nimepata alama 975. Nikiendelea hapo, Alama zinajumuishwa hapo. Ninaenda swali la tatu. Nchi kubwa kuliko zote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nchi gani? Hapa ni la uongo. Kwa Kenya nimeambiwa answer streak lost. Nimepoteza jibu sahihi hapo. Sawa. Nikienda hapo nimekosa pointi kadhaa hapo, pointi 1000 nilizipoteza, lakini nimejumuishiwa zile pointi zangu. Sasa hapa ninaambiwa kwamba huu mchezo, hii Kahoot iko wazi kwa siku 3. Kwa hivyo ina maana kama kuna wanafunzi wengine ambao hawajacheza, na wao watacheza na alama zao zote zitaorodheshwa na mwalimu atapata majibu ya mchezo huo wa Kahoot kwa namna ambavyo aliweka kule katika kiungo chake. Sasa kama nilivyosema, nitaonyesha tu kwa uharaka. Ninajua kuna watu wengi ambao wangependa sana kujifunza kwa undani. Kama utakuwa na swali, kumbuka, kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mchezo huo au kuhusiana na kitu chochote, tafadhali wasiliana nami. Mimi ni mtaalamu wa teknolojia za ufundishaji na pia ni mtaalamu msanifu wa mafunzo na ni mtaalamu wa ujifunzaji na ufundishaji wa lugha kwa kompyuta. Kama unahitaji mafunzo zaidi, kama unahitaji warsha, kama unahitaji ushauri, kama unahitaji masomo au kitu chochote kinachohusiana na ufundishaji na ujifunzaji wa teknolojia, basi wasiliana nami kupitia mawasiliano ambayo yako hapa. Mimi ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Pittsburgh. Unaweza ukatumia anwani pepe yangu ya hapa chuoni au ukatumia anwani pepe yangu ya Yahoo, na nitajibu maswali yako na nitakupatia msaada wowote unaohitaji. Ninashukuru sana kwa kutazama video hii. Tafadhali washirikishe wengine. Tuma video hii kwa mtu mwingine yeyote yule ambaye unafikiri anaweza akafaidika kutokana na mafunzo haya. Alamsiki.